Ni kwangu ni nyumbani kwangu.
Si ndio?
Hapa ni maskani.
Eh bana, salamu za Bumbuli wanazileta vipi Dar es Salaam?
Ni bwana, salamu za Bumbuli kwanza ni njema sana, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama, lakini kama ulivyoona jambo linifana.
For sure.
Kwa hiyo Bumbuli ni salama na kheri ndugu yangu.
Si ndio?
Yeah man.
Kuna namna fulani hivi ya vijana ambavyo tupo ni watu wa bata, tunajuana, unajua zile.
Yeah, sure.
Kuacha bata, kuacha ratiba zako zote, kuacha mitikasi zako zote na kwenda kufanya mistake kuita kama charity, kwa sababu wale wengine pale ni washikaji zako.
Washikaji zangu, sure.
Yani charity unajua sometimes ni labda unafanya kwa watu ambao wajui, lakini wale ni wana ambao wengine wanasema umesoma nao, wengine ni wanao ambao umekuwa nao pale.
Kwa watu ambao ni back, yeah. Sure.
Kuacha hizo ratiba zako zote na kuwakumbuka wanao ambao wako Bumbuli, ukiwa una wanao ambao sasa hivi wako town, mnaweza mkaball.
Yeah. Ako town. Yeah.
Ilikuwa ni uko inspired na kitu gani?
Cha kwanza kabisa ni kubadilisha watu wengi, lakini pia kuleta mtazamo chanya kwenye jamii yetu. Watu wameona kama wasanii ni watu fulani wanaweza kukaa na watu wa hadhi fulani tu, which is kuna watu wanaamini sana wasanii kati kule kama kina Ali Baraka na watu wengine wengi, wanangu wa bodaboda.
Sure. Sure.
Kwa hiyo ukifika hata kuongea nao tu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria sana kwamba kuna vitu tunafanya wasanii. Tunatoa ngoma kila siku msafi, sometimes na hit nyingine hazihiti, lakini imekuwa tu msanii ukimuongelea lazima uongelee muziki wake.
Sure. Bana.
So I wish msanii, kwa sababu ni kioo, mtu amtazame kwa njia nyingine. Akimtazama Kusah aone vitu vya jamii, akimtazama Kusah aone msaada, akimtazama Kusah aone upendo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa aim yangu sana sana.
Si ndio?
Yeah man.
Imefanikiwa kwa kiwango gani? Kwa sababu umeenda raundi ya kwanza haikutosha ukarudi tena.
Yeah. Yeah.
Imefanikiwa kwa kiwango gani?
Bana, mpaka sasa hivi nimefanikiwa kwa 70%. Namshukuru Mwenyezi Mungu, si 100 nilizokuwa nataka, ila najua haziwezi kuwa 100 tu from nowhere, boop. Lazima zitaenda kwa hatua. Kwa mpaka sasa hivi 70% ni noma sana, wa viongozi wananipigia simu, nimepata fan base kubwa kupitia hiyo kitu, lakini pia nimeona paka watu wengine wanatamani kufanya, napokea simu mpaka za wasanii wenzangu.
Sure.
Kwa hiyo kwa upande wangu nahisi imetimiza 70% ya nilichokuwa nakitegemea.
Si ndio?
Yeah.
Watu wengi ikitokea mitikasi kama hizo waga wanaamini labda huwa kuna matarajio au mipango ambayo mtu ameipanga behind, kwa sababu wengi wao wanaofanyaga hivyo unaweza kuona labda anasema bwana yule jamaa anajipanga bwana, sijui mwaka fulani nataka kugombea, yule jamaa anafanya hivi, lala sijui mwaka fulani nataka kufanya hiki.
Yeah. Hata kufanya hiki.
Wewe malengo yako yalikuwa unafanya vile ili uje labda kitu gani unakitaka maeneo yale?
Okay, bwana, cha kwanza mimi nawaambiaga watu, mimi nataka hata nikiwa sipo rich niache alama ambayo ni safi sana. Kwa hiyo cha kwanza pia nilikuwa naangalia jamii yangu ambayo ilikuwa imenizunguka. Kama nilikuwa nawahadisia watu Bumbuli wakati mimi nasoma pale au nakuwa, tulikuwa tukitoka tunaenda kucheza mpira, kwenye mpira tunaondoka hapo tunaendesha bodaboda, tunafanya maisha mengine.
Sure.
Ila sasa hivi 70% ya vijana pale ni walevi.
Do.
Wanakunywa pombe, wamepoteza dira. Yaani vijana hawaeleweki. Kwa hiyo najua ni kwa sababu hawajapata kukaa kuongea na watu, kuna vitu hawajaviona pia. Kwa hiyo hiyo ndo aim yangu kubwa, nataka niache alama, lakini sina ndoto za kutaka eti niwe mbunge au nani, hapana. Ni kuacha tu alama kwa wanangu pale, na najua wale ninawatengeneza, watengeneza watu wengi sana. Kwa hiyo hiyo ndo aim yangu kubwa.
Si ndio?
Yeah.
Natamani kujua labda feedback ambayo uliipata kutoka kwao, kwa sababu kuna namna fulani hivi ukiwa au ni wana ambao umesoma nao, umekuwa nao, kuna namna fulani hivi ulivyokuwa Kusah inawezekana hata mazoea pia wanapunguza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua kuna namna, kuna level ukishafika kuna watu wanajipunguzaga wenyewe automatic, wanajihisi kama wewe sio mtu wao tena.
Wenyewe wanakimbia. Nduki.
Feedback yao wao wanasemaje kwamba hivi huyu ndo mwanetu yule kweli sasa hivi, yani unajua ile.
Bwana, feedback ni kubwa. Weza mimi mpaka wanangu walikuwa wanaendesha nao bodaboda tunawasiliana kwenye simu yangu.
Bana.
Hata hapa nimekuja niko njiani kanipigia mwanangu anatoka Denge. Wewe inakuaje baba, kuna mwana kutafuta huku anataka simu muongee mambo ya shule gani? Kwa ni wanangu ambao tunawasiliana kila siku. Yaani niliwatengenezea mazingira kwamba bwana mimi ni yule yule. Na naenda kupambana sio kwa ajili yangu, kwa ajili yetu sote. Kwa hiyo mimi hata nikifika nyumbani washikaji wanajua hapo wanangu wengi ni wa bodaboda, watakuja nyumbani, tutakaa tutakula pamoja, hata haniogopi kwa sababu nimetengeneza hiyo hivyo.
Si ndio?
Yeah.
Ombi lako lipi kwa serikali kwenda kwa washikaji zako wa Bumbuli pale? Unahisi watu wa Bumbuli kitu gani ambacho labda serikali inatakiwa iwakumbuke nacho?
Bwana, cha kwanza ni miundombinu kaka. Mimi naamini kukiwa na miundombinu poa kama barabara na vitu vingine itakuwa rahisi wawekezaji kufika. Bumbuli ni kama Ulaya ndugu yangu, kuna hali ya hewa nzuri, kuna maporomoko fulani ya maji, kuna misitu mikubwa.
Noma.
Lakini hata wawekezaji wamekuwa wachache sana kwa sababu barabara kaka, kuna muda paka utoboe, sio mchezo. Kwa hiyo hiyo barabara nahisi ikitengenezwa ama vitu vingine vikiwekwa sawa, ni njia mojawapo wanangu kupata ajira kwa sababu wageni watakuwa wengi na vitu kama hivyo. Lakini pia sometimes mimi natamani sana serikali yetu ingekuwa na elimu kwa vijana. Unajua si kila kijana bwana msafi kasoma. Vijana wengine wameishia hapo alipoishia na upeo wao umeishia hapo. Kwa hiyo hata sometimes tukipata hata semina hizi kukaa kuongea nao maisha ni nini, tunafanyaje, kule wenzetu wamepotea sana hasa vijijini.
Sure.
Kwa hiyo na serikali iangalie vijana kwa jicho hilo lingine.
Si ndio?
Yeah.
Umetokea kwenye video ya Mario ile. Nacheka kwa dharau. Ha ha ha.
Wako mastaa wengi sana mle.
Yeah.
Inawezekana Badi akawa ni mwanao au inawezekana asiwe mwanao pia. Hatujui sisi, nyinyi ndo mnafahamu. Umetokea kwenye video yake. Hivi yeye ukimtoka kwenye video yako anaweza akatokea?
Anaweza kutokea 100%. Sijajua itamkuta katika mazingira gani, lakini ninaamini kabisa yani anaweza kutokea. Mimi na Badi tuna historia ndefu sana. Mimi na Badi tumekaa ghetto sana. Mimi na Badi tumehangaika sana studio.
Bwana.
Imefika time tunagawana soda na sambusa.
Geto moja?
Yeah, isi ghetto moja, yani in short mimi nilikuwa niitangulia kidogo, mimi nilikuwa brother wao kidogo. Kwa hiyo hata Badi kutana mabandu si nini, mimi ndio connection ya vitu vyote vile. Kwa hiyo sisi tuna historia ndefu sana.
Bana.
Tuna mambo mengi sana, lakini sometimes historia haimatic, inabidi muangalie mafanikio sasa. Kwa hiyo hata alivyonipigia simu yake sikushtuka, niona kabisa mwanangu ananihitaji kwa jambo hili. Kwa hiyo hata muda wote ambao namuhitaji atakuwepo, bali hata jana nimeongea naye sana karibuni dakika 15. Ananishauri kuhusu Bumbuli Boy na nini. Kwa hiyo nahisi ni rahisi sana kuwepo kwenye kitu changu.
For sure, I like that. Napendeza kuona vijana sometimes pia love huwa inaendelea pale.
Yeah. Sure.
Tofauti na vijana wengi wanavyodhanigi kwamba mafanikio sometimes yanatenganisha watu.
Yeah. Yeah, tenganisha watu, it's okay.
2 years back Nay wa Mitego kwenye Insta story yake aliandika kwamba Kusa ni mmoja ya vijana wenye talent sana, lakini sasa hivi focus yake imekuwa kwenye mapenzi, anasahau kipaji chake na hii ndo inamfelisha sana big time.
Yeah.
Akimaanisha kwamba ni kama wewe ulihitajika kwenye ngoma ambayo at that time alikuwa anataka ufanye na nini, lakini ukawa unakimbia kimbia sana, chenga mingi. Mlimalizana na Nay wa Mitego na maongezi yenu yalikuwaje mlivyochekiana? Na kama mjamalizana mnafanyeje hiyo? Bado yeye ana mtazamo wake kuwaza kwamba wewe bado umefocus kwa mama kwenye mapenzi, hujajikita kwenye kazi.
Yeah, so brothers tu ambao wako kwenye game, hata ambao wako nje pia sometimes wanatuchukulia kutokana na wanavyotuona tu, kwa sababu hayo ndio maisha. Alafu huwezi kumlaumu sana mtu ukaifanya kama ni big deal.
Sure.
Unatakiwa mtu akuzungumzie mema tu, kaka umekuwa Yesu, sio kweli. Mimi na Nay tumekuwa washikaji sana, amekuwa kakaangu, amekuwa mshauri wangu, amekuwa mwanangu sana.
For sure.
Chaka tu chaka tumekutana sana huko kati kipindi hicho. Kwa hiyo ni mshikaji wangu, tulikaa kiume na alionyesha kwamba hakuwa na aim mbaya, lakini tu hakujua.
Bwana.
So alijua kwamba mwana huyu ni hustler na anapambana hasa. Kwa hiyo hata mara nyingi nikiposti kitu asikie bwana mdogo wangu hongera sana. Kwa hiyo ni mwanangu, wanaume wanamalizaga hivyo. So eti vizuri sana.
Yaliisha.
Na kama una kumbukumbu ameshika nyumba yake kama
Ulivyoiona. Kisima inaitwa kisima hivi.
juzi juzi tu hapa tumetoka kufanya. Kwa hiyo tuko poa sana, mshikaji wangu sana.
Si ndio?
Yeah.
Wakati unaliona lile andiko lake, ulifeel kitu gani?
Hey.
Ukaona, brother naye amekuja kunibomoa huku.
Yaani kwanza cha kwanza ni feel proud kwanza, nikaona paka naye ananifikiria. Cha kwanza nikaona bwana kumbe paka naye kule anaimba hip hop zake lakini ameniwaza. Kwa hiyo nilijiona kabisa ni mtu ambaye nina alama kubwa kwenye game, lakini paka akaongea maneno yote yale manake mimi ni mtu fulani. Kwa hiyo sometimes msafi usibishane na watu kwa maneno, waonyeshe kwa vitendo. Mbona sasa hivi haongei tena kama analelewa?
Si ndio?
Kwa sababu kila akiangalia kila kitu kiko perfect mzee, mara mijengo, mara sijui nini. Kwa hiyo sometimes lazima uongee na watu kwa maneno. Wewe focus, fanya vitu vyako tu.
Si ndio?
Yeah.
Unahisi at that time muziki wako ulikuwa hujawafikia watu 100%, that's why walikuwa wanadhani kwamba muziki wako wewe haujakuingizia hela, kwamba kuna mitikasi mingine ambayo unawafanya wakihusisha labda hiyo mitikasi ya wamama, ndo wanadhani labda ndo Kusa inampa hela.
Yeah.
Muziki wako ulikuwa hujawafikia, that's why walikuwa wanaamini kwamba kuna njia hizo ambazo ndo zinakupa hela.
Yeah. Na hisi mziki ungekuwa hujafikia wasingejua ukali wangu. Ndio maana ameongelea ukali wangu kwa sababu alianza kusikia mziki wangu ndo akaitilia maneno mengine. Kwa hiyo mziki wangu uliwafikia, sema alijisahaulisha tu. Sasa hivi nitawakumbusha sana. Alijisahaulisha sana. Ila sasa hivi nitawakumbusha.
Si ndio? Kweli. Stori za wamama zimekuwa mingi sana kwa vijana wengi, sio peke yako.
Sure.
Gen Z wengi sana hawaamini katika mitikasi ya kazi.
Yeah, kulelewa.
Wanaamini kwamba akipata mtu fulani akipata hela, hii ni lazima, haiwezi kuwa kwenye kazi anayoifanya. Lazima kuna mitikasi mingine ambayo wanaifanya, either ziwe illegal thing au ziwe ni mitikasi za wamama. Sana sana wamama ndo wana take over sana, wanaonekana kama wana nafasi kubwa hivi.
Mambo fulani.
Hawa mama mnawatoleaga wapi kaka? Mbona sisi hatukutani nao?
Ewacha kwanza, unajua watu wanakuwa na labda ni ufinyu mdogo wa kufikiria. Unajua ukishakuwa na upeo mkubwa wa kufikiria lazima kwanza ufikirie kesho ndio uanze kuiongelea leo. Kwa hiyo wewe sasa kama ndugu yangu unahisi kuna mama ambaye yupo anaweza kukulea wewe miaka 6 anakulea tu, unalelewa tu miaka 7, utamsubiri sana. Kila mwanamke yoyote yule, awe ni mtu mzima awe ni mdogo, anataka mwanaume mwenye future.
Sure.
Tena sio future ya kawaida, yani inabidi iwe bright sana kaka. Kwa hiyo ukiona mwanamke yoyote yule ametulia na mwana ama anafanya mambo yao na ana miaka mingi na maisha yao, ujue kuna kitu huyo mwanaume anacho. Yani haiwezekani kabisa hicho kitu.
For real.
Kwa hiyo mambo sijui ya kulelewa sijui nani, watu wengi sasa wamekuwa wajanja sana.
Sure.
Hamna mtu eti akatafuta hela zako huko afu akukeke ndani au kulee tu wewe mnyamwezi au unaamka asubuhi unalelewa tu. Kwa hiyo haiko hivyo, lakini wengi wakishaona sisi tuko kwenye mahusiano labda na watu wa aina hiyo, wanaanza kuhisi vitu vingine kabla ya mapenzi.
For sure.
Which is unaweza ukakuta mimi na auntie sasa hivi mwenye hela ni mimi. Sio, anaelewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo lakini wao hawataki kufikiria katika upeo mwingine kwamba bwana yale inawezekana kama mapenzi. Hii itakuwa tu ni hela. Sio, anaelewa. Kwa hiyo ni kitu Ambacho unabidi uache watu wafikirie, lakini sio kitu kizuri sana.
Si ndio?
Hasa vijana wengi kinapoteza sana. Yeah.
Hongera yenu pia we na anti. Nadhani nitakuwa nikisema we na mkeo nitakuwa niko sahihi zaidi, eh?
Yeah, mimi na mke wangu.
Si ndio? Natamani kupata story. Sijai kusikia ukiongea na sijai kuisikia hiyo story ya wewe na anti, the way ambavyo mlilink.
Yeah. Yeah.
Mlianza kuwa washikaji au ilikuwaje kuwaje?
Bana, sisi tulikuwa washikaji, tulikuwa tukiwasiliana sana hata kabla ya kuwa hivyo tulikuwa tukionana sana. Kwa hiyo ni mzunguko ambao tulikuwa nao, kwa hiyo ilikuwa rahisi hata kutengeneza hayo mahusiano na vitu kama hivyo. Sio kama ni kitu tu kimekaa, oh, tuko wapi? Hamna, ilikuwa imeanza connection, tunawasiliana, tunashauriana, hadi tukafikia huko.
Alikufikiria siku ngapi?
Sina kumbukumbu sana. Kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea tu hivyo, lakini sikujua ni siku ngapi, lakini it take time mpaka kwenda kuja kuwa hivyo. Yeah.
Ulishai kuwaza labda at that time angekuwaga alikukataa, ungekuwa upo kwenye feeling gani?
Ningekuwa ni kwenye feeling kwa sababu unajua sisi tushakataliwa sana.
Au ulikuwa una test zari kwamba ngoja nijaribu atakubali huyo?
Kwa hiyo sio kama eti akikukataa mwanamke ndio mwisho, akikukataa mwanamke maana yake ana future yake, kuna kitu anakitamani. Sasa yeye kama unampenda mwenzio afu upendi future yake inakuwa haipendezi. Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo tu.
Kwa sasa hivi kwa level ambayo upo kwenye muziki, kwa mitikasi zako, kwa life ambayo umeishi kwenye maisha ya muziki, mara kibao imekuwa inaonekana usnitch uko mwingi sana kwenye maisha kwa vijana wengi, na sio vijana tu, hata wakongwe, wazee, maisha yamejawa na usnitch wa kila aina.
Yeah. Yeah.
Marafiki kwako wewe sasa hivi wana nafasi gani? Marafiki wapya anamaanisha wana nafasi gani kwenye ukaribu wa kuwa karibu na Kusah?
Haya bwana, mimi sitaki rafiki mpya kabisa. Yaani sina hata mpango wa kuwa na rafiki mpya kwa sababu mimi kwanza sina rafiki, hata watu wangu wanajua. Yaani mimi hichi sina ile rafiki kwamba huyu ndio mwanangu. Mimi mshikaji wangu yani ambaye na sasa hivi anafanya maisha yake, kwa tumekuwa ndugu sio rafiki tena. Anaitwa Kim, huyo mwanangu nimesoma naye kwanza darasa la kwanza. Ndio mchizi wangu kwenye mambo yangu utaona niko naye sana, lakini sina rafiki.
Ndio.
Wote unaoona ni ndugu zangu au ni wafanyakazi wenzangu. Kwa hiyo mpango wa kuwa na rafiki mpya kusema kweli sijaona, kwa sababu sijaona mchango wao mkubwa mpaka sasa.
Si ndio?
Yeah.
Kwa maana kwamba wewe sasa hivi kwenye game yako watu unaokutana nao ni unawateam kama business partner wako tu.
Business partner na wengine ni ndugu zangu. Kwa mfano mtu kama Kiji tuna miaka kibao, huyo mimi sio rafiki, mama yake naongea naye, shida zake nazijua, yeye ni ndugu yangu tena.
Du.
Kwa hiyo tushaingia kwenye undugu, lakini tunafanya kazi pamoja. Mtu kama Eddie ni ndugu yangu tayari, mtu kama Bigi ni ndugu yangu. Kwa hiyo mimi hawezi kuwa shikaji zangu, hatuwezi kufanya kazi kinyamwezi.
Si ndio?
Yeah.
Mara nyingi inavyoonekanaga ni watu ambao wanakuwa karibu na our celebrities. Kwa mfano kama wewe timu yako ambao watu ambao wanakuwa behind wewe hapo, mara nyingi wanaonekanaga labda life yao inakuwaga duni kuliko yule ambaye wanamsimamia.
Yeah. Yeah.
Kwako wewe iko vipi kuhakikisha kwamba wanao pia inabidi wawe wana maisha mazuri kama vile ambavyo wewe unavyoonekana?
Yeah.
Kwa sababu mara kadhaa tunaona kwamba fulani star, lakini ukimcheki fulani anayetembeaga naye bwana, jamaa anataka kukaa, sijui bwana anafanya yani, mambo yamekuwa shazi, which is sometimes inawafanya watu wanaamua kuachana na hao watu waanze kufocus na mambo yao, kwa sababu wanaona kama wanacheleweshwa hivi.
Jao. Yeah. Yeah. Anacheleweshwa sure.
Kwa upande wako wewe iko vipi?
Bwana, mimi kwa upande wangu iko poa kwa sababu tumeanza kupambana muda na kusaidiana muda sana. Yaani sisi tumeanza, hatukutaka tu kusema huyu jamaa huyu ni mpiga picha wa Kusah kwa sababu ana maisha yake tutakuwa tunapigiana simu. Sisi tumeishi wote kama familia. Kwa hiyo ukimwona Kiji tunajua Kiji anaishi vipi, ukimwona manager Eddie tunajua Eddie anakaa vipi, tukimwona bwana Saki tunajua Saki anaishi vipi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi sitaka kugawana peke yangu. Mimi nimeamua kuwa na wenzangu. That's why kwenye timu yangu ukiangalia hamna mtu anabadilikaga. Yaani muda tu kama leo Dia atakuwa anaumwa mafua hata kuwepo, atakuwepo mchizi mwingine, lakini hatubadilikagi kwa sababu tunajua tunachokipata hapo kati.
Si ndio?
Yeah.
Tanzania pia kuna Big 4 au Big 5 au Big 6.
Tanzania inaweza ikawepo
Wewe upo ngapi kwenye hizo big big?
hizo bigi bigi, kwa sababu mimi mwenyewe najiaminigi sana kusema kweli, hapo najiweka namba 2, namba 3, yani siwezi kutoka kwenye tatu bora.
Moja nani?
Moja sijamjua bado hapo. Yaani ndio shida hiyo.
Hata si umejiweka tatu.
Mimi sio moja. Mimi sio moja, lakini moja sijajua bado yani vizuri, kwa sababu sasa hivi watu wanafanya vizuri wengi. Au labda sijui kwa katika engo gani unaweza ukawa unaongelea.
Kwenye hiyo engo ambayo wewe umejiweka namba 3, unahisi kwa nini hujajiweka namba 1?
Kwa sababu sijafikia namba 1.
Quality za namba 1 inabidi yaweje? Ili Kusah awe namba 1 inabidi afanye nini na nini?
Yeah, sasa vitu vingi huaga na vijuaga mwenyewe kwa sababu ujue hii ni jeshi. Kila mtu ana mbinu zake. Usije ukatoa mbinu zako za vita bure mzee wangu kashangaa ameshuka mabomu.
Bwana we.
Kwa hiyo mbinu ni nyingi, lakini tu ni kuanza kuvuka mipaka. Yaani uende mbali zaidi. Wasanii wengi wa Bongo sisi hatujavuka mipaka. Yaani hapo tukimtoa kaka yetu Nasibu, tukimtoa bwana Rayvanny, Harmonize naye kidogo kidogo hapo, lakini bado hatujavuka hiyo mipaka kutakiwa kwamba ni mimi ni noma, nimefikia yale malengo yangu.
Si ndio?
Yani ni bado.
Si ndio?
Yeah, kwa wote tuko kwenye kupambana tu, hata msanii mdogo asije akachukulia vibaya bure, tupambane tu.
Si ndio?
Yeah, man.
Uwekezaji wa wasanii sasa hivi umekuwa tunasikia story mingi, watu wanasema kwamba ujue msanii sasa hivi ili kumtoa amna amna lazima uwe na milioni 200. Kuna muda nikikaga maskani na wazaga hivi milioni 200 sasa wanangu ambao wako zao Chitoholi huko milioni 200, kwa maana yake kwamba wasio wasanii wajikite na shughuli zingine.
Ataipata wapi? Yeah. Ya kitu mimi kaka inanichosha sana hiyo. Unajua hata ma managers wakubwa wanakaa wanaongea lakini hajui hivyo vitu vinasikizwa na kina nani. Unajua kwa mfano ukimwambia mtu sasa hivi hamna namna ili utoke uwe na milioni 600. Sasa kaka kwa mfano mimi na wanangu kibwa na talent najua kabisa 600 kuipata sio leo wala kesho, muda wake huko ameshakufa tutazipataga. Hao wanatoka vipi? Au hao ambao tunaona ametoka kwamba alikuwa na 600.
Si ndio?
Mwana katokea tu titi wa mimi kuna nauza zangu mtumba niko nafanya nini 600 hii hapa anza mziki. Hamna ambaye alikuwa na hiyo hela. Kwa hiyo sometimes pia Mwenyezi Mungu anapanga, kuna wakati wa Mungu, lakini pia kuna juhudi zako. Hicho hicho kidogo chako ukakitumia na kikakufikisha huko kwenye kupata 600. Lakini siamini kwamba eti wewe paka na 600. Kama mimi I wish sijafanya promotion senti 5.
Du.
Na ndio ngoma ambayo imenipa maisha yangu. Sasa kwa nini simwambie kijana mwingine kwamba endelee kutoa ngoma kali na kupambana tu?
Kwenye muziki
Kwa sababu hata sasa hivi Msafi ukiniambia ngoma ambayo imehit sana Tanzania katika ngoma kubwa ni Mapopo.
Mapopo, mavokali.
Yaani katika ngoma namba 1 au namba 2 lazima uweke Mapopo ya Mavokali. Hasa Mavokali ya milioni 100 ngapi? Au kama Mavokali angeamini kwamba bila milioni 600 atoboe angefanya kile alichokifanya. Kwa hiyo sometimes tuangalie na watu ambao wametuzunguka pia. Huku kwetu kuipata 600 ni ngumu sana. Kwa hiyo tuwape hata hope vijana kwamba kuna njia nyingine ukitumia hivi unaweza ukapata riziki ukafika pale.
Si ndio?
Yeah.
Lakini kuna bahati na kuna uwekezaji.
Kuna bahati afu kuna uwekezaji.
Wengi wao wanaofanya hivyo, wanaoiti hivyo, wanaonekana wanaenda kwa bahati.
Kwa bahati. Ndio maana nikasema hizo bahati pia zipo. Ukipata hiyo bahati itumie vizuri, kwa sababu uwezekani umepata hela kwenye ngoma alafu nyimbo zijazo tu unafanya video za kawaida tu, una studio msanii, una gari zuri. Si ndio maana yake bwana. Hiyo ngoma moja itakupa maisha.
Si ndio?
So hapo kwenye bahati pia tuwape na moyo ambao wanafanya pia sasa hivi, kwa sababu wasanii wengi hawana hela, hasa wachanga.
Si ndio?
Yeah, man.
Unadhani njia ipi itakuwa sahihi sana kwa washikaji wengi ambao wanaanza game wakitaka kuipitia, ambayo wewe kwa upande wako wewe unahisi ni njia sahihi sana ya kuhakikisha kwamba mafanikio yao yanakuwa kwenye line?
Yeah.
Lakini pia kwa namna moja ama nyingine, unadhani ugumu wa kutoa hit song ukiwa star au ukiwa underground ndio inakuwa ngumu zaidi? Yaani ukiwa star inakuwa ni ngumu zaidi kutoa hit song au ukiwa underground ndio inakuwa ngumu zaidi kutoa hit song?
Hey, that's not a hit song. Iba hit song ni hit song tu ndugu yangu. Yaani kuna muda ni ngumu muda wote. That's why ukimwona Marioo anashindua mi hit song, Nasibu, sijui nani, sijui Diamond, sijui Alikiba, unabidi wape heshima zao. Kuna kitu wamewekeza sana kikubwa chini.
Sure.
That's why wako pale. Kwa hiyo hit ni hit tu, haitegemei underground, haitegemei nani. Ugumu uko pale pale kaka. Ikiwa nzuri itahit, ukiwa star itakupa mafanikio makubwa. Hata ukiwa underground pia unaweza sikupe vitu vingi kama ukiwa star. Lakini ugumu wa kutengeneza hit song uko pale pale. Kuhusu wanangu watumie njia gani? Kwa sababu siwezi kuwapa njia nyingi kwa sababu mimi mwenyewe bado napambana, sijafika hapo ninapotaka.
Sure.
Lakini tu kwa kuwashauri bwana ni kufanya, kuwa na heshima na kujali muda na kumuomba sana Mwenyezi Mungu.
Si ndio?
Yaani sisi tusiache kufanya, tujali muda wetu, tuheshimu hiyo kazi yetu, afu Mwenyezi Mungu tumuombe sana.
Si ndio?
Yeah.
Hivi kitokea umeandika ngoma wewe mwenyewe kama wewe ukajiambia like this gonna be hit, hii itakuwa hit kabisa, tena unajipa 100%, alafu ukaiachia na haijakuwa hivyo, yale matokeo unakuwa unayapokeaje?
Yeah. Zote. Okay, mwanzo ilikuwa inaniumiza sana, lakini sasa hivi nimezoea sana. Yaani sasa hivi hata kiasi kwamba hata nikikaa na management yangu, kwa mfano nimetoa EP yangu ya Bombuli Boy, moja ya mafanikio yangu ambayo nimeweka nataka kuyalenga sio tu kupata hit song.
All right.
Kwa nimefikiria nje kabisa hata ya hit song kwamba bana mimi mafanikio yangu ya kwanza niguse jamii. Mafanikio ya pili mimi nilikuwa naongelea labda watu milioni 2, watu milioni 8 waniongelee. Bana mimi mafanikio yangu ni kutoka hapa nilipo Msafi anichukulie kwa hadhi hii.
Yeah. Si ndio?
Kwa hiyo sio tu kwa sasa hivi ukitaka kuimba tu wewe unafikiria tu hit song, hit song zitakutesa sana. Kwa sababu mwenyewe nishawazaga sana hivyo afu zikaniumiza mno.
Alright.
Yaani sana.
Nitajie ngoma zako tatu ambazo ulishajipaga 100% kwamba hizi zitakuwa hit song, alafu zikatoka wala hazikuwa hit song ila ni ngoma kali.
Ya kuna ngoma inaitwa On Fire, ukiangalia hapo utasikia mdundo mmoja mzito sana.
Alright.
Ngoma yangu I Don't Care nilikuwa naitegemea sana kwamba itavuka sana mipaka, lakini kuna ngoma yangu nilifanya na John Drill nilikuwa naitegemea sana, na kuna ngoma yani inaitwa No Time, mpaka uwekezaji niliweka mwingi, masauzi manini, afu hola. Kwa hiyo
Ile kama ili hit No Time. Ile ilipendwa ila
ilipendwa.
Kuna hiti na kupendwa.
haikuhit.
Ilipendwa.
Hiti inakuwa inakuchanganya, yaani ukilala unaamka nayo.
Hiti yani hiti na kuchanganya.
Okay.
Ile ilipendwa tu na watu. Kuna watu wenye huruma aliona huko akasema hii ngoma yenyewe lakini haijahiti kabisa hiyo.
Si ndio?
Basi mimi mwenzako nikajua ile ili hit kwa sababu mimi pia basi takuwa na mimi miongoni mwa watu ambao niliipenda.
Bana.
Ah, itakuwa ilipenda.
All right, which is better, waipende ama?
Hata mtu nikimwambiaga I don't care, ananiambia I don't care mbona imehit sana?
Imagine.
Naambia haijahit bwana, ile ilipendwa, I wish ilihit.
Ile ilipendwa. I wish kweli, I wish ilikuwa noma kabisa.
I wish ilihit, lakini I don't care ilipendwa tu na watu. Akasema huyu bwana anafanya muziki mzuri, ni shabiki yetu, tunampenda, wakaipenda nyimbo lakini haikuwa hit.
Which is better, ihiti ama ipendwe?
Sasa hapo kuna kila kitu kina uzuri wake. Lakini ndugu yangu hit ina faida nyingi.
All right.
Tuongee tu kweli, hit ina faida nyingi. Kwenye hit ndo kwenye pesa, kwenye hit ndo kwenye mtu kubadilika kuwa mtu mwingine, yani kutoka hatua hii kupanda hatua nyingine. Lakini nyimbo ikipendwa pia unaweza ukaishi sana.
Si ndio?
Unaweza ukashangaa tumetoa mahiti huko 2021, 2023 sijui na ngapi, lakini ukapendwa tu mpaka maisha yako yote kwa sababu nyimbo zako zinapendwa. Yeah.
Eh bana, kwenye EP yetu nimeona Khaligraph Jones ana show love sana.
Yeah.
Ni mwanao sana yule jamaa eh.
Sana. Bwana sana, jamaa huyu ana roho safi sana. Ukiacha tu wanangu na sio tu wana, lakini anajua anachokifanya pia.
Imagine for sure, imagine niko zake na kipande cha Kenya pale Nairobi sasa hivi wanatusikiliza 94.7.
Yeah.
Lakini kuna bibie yuko zake wapi hapa Goba hapa yuko zake juu hapa Makongo, umefanya naye kazi Yami, yeye hajapush wala nini, show love kakaangu anakuvimbia wakati Nairobi Kenya kule wana support.
Goba. Ai bwana ni kawaida, afu hajanivimbia, itakuwa tu busy. Unajua mimi sitaki kumpa mtu mzigo bwana msafi. Unaambia shida yako ibebe kama shida yako tu. Mwenzake akiamua kuingilia ni kwa sababu tu ana roho nzuri. Kwa hiyo mimi hiyo ni shida yangu na namshukuru Mwenyezi Mungu.
All right.
Nimeongea naye hata jana pia nikamwambia mama tupush push kidogo.
Yeah.
Tusukume mzigo.
Uliona umkumbushe.
Tufanye namna kwa hadi simu ziite tu.
Lakini yuko poa, ameniambia bana kaka alikuwa kwenye mambo ya show na nini barabarani sana, kwa hiyo hata maclip mazuri nilikuwa sipati. Kwa hiyo namuelewa sana Yami na kuniwekea tu sauti pale bonge moja la support.
All right.
Si ndio?
Yeah.
So, ndio.
Wewe si ndo baba Kuki? Hivi utakuja kumruhusu Kuki aanze kuimba?
Kuki. Hapana, mimi siwezi kumruhusu Kuki ya kuimba, labda Kuki atake kuimba.
Akitaka utamsupport.
Sababu mimi mwenyewe sijaruhusiwa kuimba unajua. Mimi tangu nakuwa babangu hata hataki hata niimbe.
Kwa wake amua kuja kuimba una
Lakini sasa hivi baba amesema imba mwanao, tena imba haswa. Kwa hiyo kila kitu tu ni wewe, kama yeye atakuwa nacho kipo ndani yake, kama kitakuwa na msaada kwake kwa wakati huo, inategemea na umri wake pia, yuko tayari kufanya maamuzi hayo. Tunamruhusu kwa sababu mbona kuna wengine anafanya na amefanikiwa. Yeah.
Afu ada nasikia yule unamlipia wewe yule.
Hayo mambo ya familia sana.
Kweli sio nyinyi familia yako kaka.
Mambo ya ndani sana kaka. Mambo ya ndani.
Mambo ya kifamilia yaende kifamilia.
Yaende kifamilia.
Ushaijua utakuwa star kakangu.
Mimi sijai kujuta mimi. Sijai kujuta kusema ukweli, nitadanganya. Sijai kujuta kuja kwangu.
Zaidi zaidi ustar wenyewe ndio umejuta kuja kwako.
Yaani sijai kusema, yani mimi waga nina kitu kimoja, nikishaona vitu vimekuja alafu vingine hapa faida watu wengine wengi na nimewaona, siwezi kujutia. Yaani hata kama kitokea changamoto gani kaka, siwezi kujutia. Yaani hata itokee kitu gani siwezi kujutia kwa sababu nimeamua 100% kwamba hapa ndipo kwenye maisha yangu.
All right.
Yeah.
Kwenye safari yako ukipeleka Bumbuli Boy Bumbuli, sijamuona D the Don.
D the Don my brother, yeah.
Manager alikuwa wapi?
Bwana alikuwa Mwanza. Alikuwa Mwanza. Sisi ambao tunafanya kazi, unajua sisi hatuna mikataba kwamba bwana D wewe ukiwa na issue yako ina hela nyingi ushindwe kwenda kwa sababu ya huku.
Okay.
Hapana, sisi tunaishi kwa mikakati, muda tu ambao D anahitajika kuwepo inabidi awepo kwa sababu ndio tunamhitaji, ila D akiwa na mambo yake pia anaruhusiwa kufanya.
Oh yeah.
We are family kabisa ya.
Uongozi wa sehemu ambayo anakaa Ali, jamaa ambaye ana trend sasa hivi kwa sababu yako.
Hali hatari kabisa.
Ali amekuwa mtu maarufu sana na watu wamempenda kutokana na ile vibe ambayo yuko nayo.
Noma sana. Yeah.
Tunajua pale sehemu yake palikuwa pana uongozi wa kijiji na nini.
Yeah.
Walikupokeaje wale?
Bwana wale kwanza wengi ni ndugu zangu. Mimi unajua nimekulia pale pale.
All right.
Nimesomea pale pale. Kwa hiyo wengi ni ndugu zangu, wananipokea poa. Mimi kule napendwa sana. Yaani sio mabibi, sio mababu wananipenda sana, sio baba Ali, sio mama Ali, sio ndugu zake Ali. Kwa hiyo kusema kweli mapokezi ni makubwa sana, na that's why kila siku nikija huku bado napafikiria Bumbuli nitafanya kitu gani, tuweke alama gani, kwa sababu naona kabisa ni watu ambao wananipenda na wanaambilika. Yeah.
Ali alikuwa kwenye mchakato mzima wa kuipeleka Bumbuli ama ilikuja mara baada ya kuwaza kwenda kule?
Kama umenifuatilia sana, mimi sio mara kwanza kumpost Ali. Alafu Ali ni rafiki yangu muda mrefu. Lakini sasa kitu ambacho tulipanga katika vitu ambavyo kufanya ni lazima nikienda Bumbuli nimuone Ali. Na Ali watu wanampenda unajua, na mimi aim yangu ni kumtoa Ali katika maisha aliyopo kwenda kwenye maisha mengine.
All right.
Lakini sio kwamba eti ni wajibu wangu mimi tu. Inaweza ikawa wewe ndugu yangu hapo nataka kumsaidia Ali.
Si ndio?
Unamuona vipi Ali? Ali anapendwa, anapigiwa simu na watu. Bwana mimi Ali ukimjengea nitatoa bati. Bwana mimi nitatoa simenti.
Bana.
Ya, kimi siku nisingefanya kwa wakati. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo nafanya, haikuwa kwa nia hata hatukuwaza hata. Hiyo posti yake yenyewe hata haikupangwa hata kupostiwa siku ile.
Si ndio?
Tuliposti tu kwamba hebu tuposti hii posti. Tukaona imeenda. Kwa hiyo ile ni nyota ya Ali, hebu tufanye apate baraka zake kupitia hiyo.
Kwa kweli.
Si ndio?
Yeah.